Tuposti ila umeganda na dunia. Oh yeah. Nimechoka una stamina, faraja kwa shida, na hope joy nawe, ombe Mungu inshallah amina.
Kwa picha wengine mnaweza mkarudi nyuma pia ili kupisha wapiga picha wengine waweze kupata picha nzuri zaidi, au ukachuchumaa tafadhali sana. Eneo la mbele hapa likawa wazi. Thank you DJ. Ndugu zangu wanahabari, mambo vipi? Mmeuchuna. Ndugu zangu wanahabari, mambo vipi? Ameitikia mtu mmoja kati ya 100 mlioko ndani. Na roho ngumu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbe mimi nilikosea kwenye salamu. Jinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi kila mmoja anajijua njia. Asanteni sana na asanteni kwa kufika. Najua mna majukumu mengi, lakini kuweza kwa kuheshimu tukio letu hili kubwa kabisa kwa kwanza la kihistoria la uzinduzi wa kinywaji ambacho kina miaka mingi kweli kweli katika soko, lakini kinywaji ambacho kinatengenezwa na kampuni kutoka kule Australia ambayo ipo katika soko la utengenezaji wa vinywaji mbalimbali kwa zaidi ya miaka 150. You can imagine leo hii Tanzania inakuwa ni sehemu ya historia ambapo kwa takriban tangu mwaka 1992 kuanza kuzalishwa kinywaji hiki cha Power Horse, leo hii kimeingia Tanzania na leo hii kwa mara ya kwanza tunakwenda kukilaunch. Nichukue fursa hii kuweza kuambia nyote karibuni sana, karibuni sana, na zipo surprise mbili tatu, lakini kuweza kufahamu kwa undani kabisa kuhusiana na kinywaji hichi cha Power Horse. Najua kuna ndugu zangu wengine walikuwa wakiniuliza pale nje, kinywaji cha nguvu ndio kinasaidia mambo yetu, wanaume mpo? Mimi najua hili nalo pia litakuwa ni miongoni mwa maswali ambayo yanaweza kaulizwa vile vile, lakini niweze kuchukua fursa hii kuweza kuitambulisha meza kuu tuna nani na nani ambao tupo nao hapa. Bila kupoteza muda tunaye balozi mwenyewe Ali Kiba. Ali bwana, tawapungie mkono, maanake leo ni siku ambayo inabidi uonyeshe na energy kweli kweli. Karibu sana Ali ambaye ni balozi wetu siku ya leo. Asante. Lakini bila kupoteza wakati pia napenda nitambulishe kwenu manager wa Ali Kiba, my brother Aidan, pungie mkono. Asante. Lakini bila kupoteza wakati pia naomba niwatambulishe wawakilishi wawili wa Power Horse ambao wako mbele yenu. Naomba nimtambulishe Bwana Ben Winston, tafadhali sana my brother Ben. Lakini pia naomba nimtambulishe my brother Ezra Bushanga kutoka Power Horse. Asanteni sana. Tutakuja kusikia kutoka kwao, lakini kwa sababu inabidi tufahamiane nani ni nani na nani yuko hapa. Mimi mwenyewe ni kiherehere mkuu, naitwa Musa Hussein. Na utafuta vile vile hata influencer na ubalozi wa Power Horse jamani. Kuna na opportunities zipo huku nyingi, lakini timu ni kubwa na napenda niweze kuitambulisha influencers wa Power Horse kwa nafasi ya kipekee kabisa. Sudi Brown, tafadhali sana kuomba mbele. Bwana, mbona umekaa nyuma nyuma watu hawakuoni? Toka mbele kidogo. Kwani kuna lolote?
Salamu alaikum wazee. Wazima jamani, mko fresh waandishi wa habari? Yes, mimi sina la kuzungumza zaidi ya kuendelea kuwakaribisha ndugu zetu Power Horse nchini Tanzania chini ya brand ambassador King Kiba mfalme ambaye amesimamisha ziara yake ya Salute Media Tour nadhani kwa muda ili kuweza kuzungumza na wananchi, kuweza kuzungumza na dunia ni jambo gani leo litakuwepo hapa. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusubiri kwa hamu mfalme leo anataka kuzungumza nini. Mfalme kama mfalme, naitwa Sudi Brown, taifa wa Mbeya, Mbeya wa kimataifa. Nikisema nimesema na sifuti.
Atoboe. Naomba kwa nafasi pekee pia niweze kumtambulisha kwenu influencer mwingine kutoka Power Horse. Mwijaku.
Karibu sana, karibu sana. Aljuma ya leo. Karibu sana Mwijaku ndugu yangu. Toa dawa. Je, hii Power Horse kwa wanawake inafaa?
Sio tu inafaa. Waswahili wanasema chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwenye kizazi cha sasa hivi. Tunajua kizazi cha sasa hivi kinapitia mambo mengi, mara hicho mara nini nini. Sasa hii ndio mfalme. Jamani, kwanza nishukuru uongozi mzima. Aliyosimama hapa kwa heshima na taadhima ni DC. Naposema DC, DC wa Instagram. Nitoe pongezi kwa Power Horse, uongozi mzima, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru King Kiba na uongozi wake. Waswahili wanasema usimpe mtu hela, mfundishe jinsi ya kupata hela. Usimpe tu pesa, sio nipapatika, chukua hii gari, chukua nyumba, chukua nini. Mfundishe jinsi ya kuipata hela. Alikiba angekuwa na uwezo wa kusema Mwijaku chukua hii nenda kafanya kitu chako, lakini amefundisha jinsi ya kuvua samaki. Ameiona fursa akasema hii fursa na wapa wanangu, basi na sisi tukaipata. Official influencer wa Power Horse. Makofi kwetu tafadhali, makofi kwetu tafadhali, msituonee wivu, riziki inakuja unapofunguka. Alikiba na uongozi wa Kings Music, hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku ya nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riziki hii leo tulipata hapa. Uongozi wa Power Horse, naomba niwashukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Power Horse na kwa nini tunatakiwa tunywe Power Horse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Mmeona logo gani hapo? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague ma-influencer wakubwa duniani. Nikuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba moja, tupa mbali vinywaji vyote. Asante sana Bwana Musa Hussein, mdogo wangu kabisa, lakini nishukuru meza kuu. Niseme tu sasa, Ali umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambie nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari. Niko nayo. Asante sana. Makofi kwake.
Jamani, huyo ni wa Insta Mwijaku influencer wa Horsepower, kinywaji bora kabisa, na nilizungumza pale mwanzo na nashukuru Mungu pia Mwijaku ametoka kukazia hapo. Tunapoizungumzia Horsepower kidunia, ni sehemu pia wadhamini wa timu kubwa kwelikweli, kwenye ligi kubwa kwelikweli duniani kule nchini Uingereza. Ndio maana amezungumzia kuhusiana na Manchester City. Hii ni kipimo sahihi kabisa cha kuweza kuona kwamba hii ni brandi kubwa, ni brandi ambayo haina shaka yoyote kufanya vizuri katika soko la Tanzania. Bila kupoteza muda sasa, naomba nikaribishe kwenu mzungumzaji kutoka Horsepower Tanzania. Wao wanayapa kutufahamisha, lakini pia tungetamani zaidi kuweza kukijua kinywaji hichi kwa undani, kwa maana wao wameweza kukileta hapa kwetu. Sawa. Asante. Kwa hiyo naomba nikaribishe ndugu yangu Bwana Ben Winston tuweze kusikia kutoka kwake, kutoka Power Horse Tanzania, ili walau tuweze kujua kinywaji hiki ni cha namna gani, kinatofautiana na vinywaji vingine na kwa nini kipo Tanzania. Karibu sana my brother.
Habarini waandishi wa habari. Okay, nashukuru sana kwa muda huu. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Ben Winston Kaingi, ni mwakilishi wa Power Horse Tanzania. Niko na Ezra Mushanga, mwakilishi mkuu wa Power Horse Tanzania. Ya Power Horse inazalishwa na kiwanda kimoja kinaitwa GmbH SPTs, kinatokea Austria, na kinywaji kinachozalishwa sio kimoja, kuna aina nyingi, kuna varieties za vinywaji. Kuna energy kama tatu, kuna Red Rush Power Horse, kuna Malta Energy na kuna hii Original Energy ambayo inazinduliwa leo Tanzania. Ya GMB ambao ndio wazalishaji na Power Horse ndio brand, ni brand kubwa sana iliyoenea sana duniani. Ya kwa mfano Nigeria, nashukuru Bwana Mwijaku ameongea kama alishafika huko na akaiona kweli ipo hivyo.
Nigeria kwenye market share ya Africa, Power Horse ina asilimia kubwa sana na ni premium brand. Tukisema hivyo nadhani tunaelewana. Na Uganda ipo, Djibouti, Ethiopia, Dubai, nchi nyingi ipo. Na Power Horse Energy Drink ni official, ni partnership wa Manchester City kwa nyanja zote za kimichezo, ukiangalia hata logo kwenye jezi wamo. Na tunafurahi sana kufanya hii kitu na King Music chini ya uongozi wa Alikiba na meneja wake, na tuliangalia vitu vingi sana na yeye alituangalia sana kwa umbali, akaangalia it's abroad. Ni kampuni kubwa sana worldwide. Nadhani kwa heshima yake asingeweza kufanya kazi na kampuni yoyote. Tunashukuru sana. Kingine, Power Horse Energy Drink ina vitu vyote, kwa mfano ingredients zote za energy drink, lakini yenyewe imeenda mbali zaidi kwa sababu mzalishaji wake mkuu wa kile kimea ana experience ya miaka 150. Ukisikia ladha yake, I say hutajuta. Kingine ni ina less sugar, haina nani sana, sukari sana. Nadhani mtaionja mtajua ladha yake. Power Horse tunafurahi sana kwa ushirikiano wa King Music na Alikiba, na tunaahidi hatutamwangusha. Kuna a lot of incentives mbele, sio kwetu tu sisi kama Power Horse, kwa King Music na kwa watu waliokusanyika hapa. Nadhani baadaye mtaiona inakwenda. Tunawagusa sana upande wa michezo, tunagusa sana upande wa wasanii, nadhani ndani ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu kampuni ni kubwa na sisi tuna malengo makubwa, ndio maana kuwa na Manchester City sio kitu kidogo. Nashukuru sana na nimefurahi kwa hili na nina furaha zaidi Power Horse kuwepo Tanzania na kushiriki na nyinyi wa Tanzania kitu ambacho ni bora zaidi. Nashukuru sana.
Asante sana my brother Ben Winston. Sasa nimkaribishe King mwenyewe aje azungumze nasi siku nzuri ya leo kuhusiana na uzinduzi huu kabla ya kwenda kuonyesha ishara ya kusaini mkataba wetu rasmi kwamba sasa kazi iendelee. Makofi kwa King tafadhali jamani. Karibu sana my brother Alikiba.
Asante sana. Habari zenu? Yes. Hata mimi na furaha kubwa sana kwanza kwa uitiki wenu. Sio kwa sababu mnakuja kwa sababu ya kazi yenu, lakini pia ni jambo sisi kwetu ni jambo kubwa, kwa Tanzania ni jambo kubwa, na ni vizuri mabadiliko kama hivi yanapokuwa yanatokea kila wakati, mwamko unatokea. Nimefurahishwa sana na furaha kubwa kuwatangazia Watanzania kwamba nimeingia partnership na Power Horse. Siwezi kuambia mna muda gani, ni ya muda gani, lakini ni product kubwa. Nimefanya research kabla sijaingia, na najua mna maswali mengi baadaye ya kuniuliza, lakini vile vile ninayo majibu yenu. Ila kiukweli ni najiengage na mambo haya na business hii kwa sababu mimi ni mwana sports, mimi ni msanii, mimi ni mwanasanaa, mimi ni mchapakazi, mimi ni mwajibikaji katika majukumu tofauti tofauti. Mimi ni binadamu kama nyinyi, na mimi pia nahitaji muda wa kupumzika, nahitaji muda wa kurelax, nahitaji muda wa kufikiria ili niweze kuendeleza maisha yangu na kufanya kazi zangu kwa bidii.
Naam, naam.
Mimi pia nahitaji kuwa na nguvu za ziada. Unapokuwa umetoka majukumu yako, unapokuwa upo katika majukumu yako, unapokuwa unapotakiwa kwenda katika majukumu yako, kuna vitu vinaweza vikakuwezesha kwa urahisi zaidi kufanya majukumu yako kwa urahisi. Mwaletea nguvu ya farasi, Power Horse. Nimeona inanifaa, that's why nimeona ni encourage watu wengine waweze kujaribu na wajionee urahisi wa maisha utakavyokuwa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii Kwa kauli mbiu ya hayati baba yetu aliyotutoka Mheshimiwa Magufuli, tuchape kazi. Kazi kweli imechapika, lakini yes, kazi na basi ya ziada, ili tuweze kufikia kwa urahisi na kuendeleza kufanya kazi zetu kwa umakini. Hii yote ni kuwajali, ndio maana nimeona nijiunge na Power Horse kuweza kufanikisha hili kwa Watanzania, kurahisisha maisha vile vile. Ni kinywaji, ni energy drink. Energy drink ambayo itakuwezesha wewe kufanya hayo yote niliyokuambia. You guys mmekuja hapa asubuhi, I believe mlikuwa na press conference nyingine ya Asas. Ukijisikia wiki kidogo unaweza kupata Power Horse ukarudi katika mood yako ile ile. Hilo ndio lengo la maana nilikuwa nimemaanisha. Lakini tunajiengage katika hizi business ni kwa sababu sisi ni watu muhimu sana katika jamii. Na unapoonyesha kwamba unajali, unapoonyesha kwamba una nia, watu wanakusupport, basi mimi na wasupport wananchi na watu wangu kupitia Power Horse. Ongezeni nguvu ili tuweze kuendelea. Karibuni sana na naomba mjisikie huru kabisa na furaha katika kutesti kinywaji chenye kiwango cha hali ya juu international. Ni brand kutoka Austria. Kama alivyosema Musa, experience yake ni muda mrefu sana, kimetengenezwa toka mwaka 92, na vile vile kimetengenezwa na kampuni ambayo inatengenezea viwanda vingi sana, viwanda ambavyo vinatengeneza kampuni nyingi sana, 150. Kwa hivyo kiko very trusted katika ubora, na mimi mwenyewe ni mtu wa kuonja hizi product, ni mtumiaji mzuri wa product. Kama nilivyowaambia katika tangazo langu la Instagram, nilisema kwamba nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikiperform kwa muda mrefu, nimekuwa nikiwaandikia mashairi, lakini huwa natumia energy drink. So I had to find the better one na kuwaonyesha kwamba this is my secret. Karibuni sana na mkajionee mtaani. Hivi tukitoka hapa huko mtaani mtazikuta tayari Power Horse zimeenea. Asanteni sana.
Asante sana Ali, asante sana kwa mazungumzo yako mazuri. Maana ndani nasikia makofi ya DC tu kwa Easter Mwijaku. Hebu piga tena kofi la peke yako. Kila wakati niko wengi, kumbe ni yeye bwana. Asante sana Mwijaku kwa kuelewa vizuri. Ukimwona mtu anapiga makofi ujue kaelewa vizuri sana, wala hahitaji nyongeza ya maelekezo kwa yale ambayo ameyasikia. Lakini bado tuwapa nafasi pia ya fursa ya kwenda kuuliza maswali. Lakini tukio lingine kubwa zaidi ambalo linakwenda kufanyika, kama vile tulivyosema kwamba hiki ni kinywaji ambacho kinapatikana katika mataifa mbalimbali duniani, Ulaya, Asia huko pamoja na nchi nyingine za Kiafrika, na leo hii limekuwa tukio la kihistoria Tanzania. Hivyo basi, kwa nafasi ya kipekee naomba leo hii wanahabari muweze kuona mkataba ambao unakwenda kusainiwa hapa hapa leo hii kati ya Alikiba pamoja na Power Horse, ili kuweza kusema hivi basi uambasada huu umehalalishwa mbele yenu, kila mmoja aliweza kuona wakati makubaliano haya yakisainiwa. Baada ya kusaini makubaliano haya mbele yenu, tutakwenda kukionja sasa kinywaji chetu kwa kukizindua rasmi. Kwa heshima na taadhima, naomba nikaribishe meza kuu kuelekea kwenye meza iliyoandaliwa kwa ajili ya zoezi hili la usaini wa mkataba, na wale wanasheria wangu nanyi pia naomba msogee pale, alafu wanahabari tujipange kwa kuachiana nafasi katika hili zoezi tafadhali. Tunajua utaratibu wetu, tumie ustaarabu wetu ule ule kama kawaida. Thank you. Turudi nyuma kidogo hivi, wanasheria msogee hapo na muweze kutoa maelekezo ili tuweze kupata picha za kumbukumbu wakati mkataba huu unasainiwa siku nzuri hii hapa leo. Ni mkataba wa kimataifa. Leo hii Alikiba ana uwezo wa kuing'arisha nchi yetu ya Tanzania kimataifa zaidi kwa kuweza kuingia mkataba na brandi kubwa duniani, brand ambayo pia imeingia partnership na Manchester City. What a lovely day. Karibuni sana. DJ. Salute. Yes.
Your poison eyes, I'm lost in your girl. Oh yeah. Mitihani nikitesti, yaloniganda ndani naumia mama. Oh yeah. Nilipochoka wewe ndo formula. Fara kwa shida, pata kwa hasira, now
Ni zoezi la kihistoria likiendelea, Alikiba akiipeperusha bendera ya Tanzania kwa kuwa sehemu ya familia ya brandi kubwa ya Power Horse, kinywaji ambacho kinapatikana katika mataifa mbalimbali duniani, na kwa mara ya kwanza leo historia inaandikwa Tanzania. Kinywaji kimezaliwa tangu mwaka 1992, kipo katika masoko mbalimbali na leo hii kimeingia katika soko letu la Tanzania. Ona opportunities zilizoko mbele ya wewe kuwa sehemu ya familia hii ya Power Horse. DJ naomba kidogo bwana. Salute. Thank you. Zoezi limekamilika, meza kuu kurejea hapa juu ili tuweze kwenda kufungua rasmi kama so launching rasmi ya kinywaji chetu cha Power Horse. Tafadhali taratibu taratibu hapo. Sasa nitaomba wale ndugu zangu wa Power Horse, tafadhali sana naomba tuwatembezee makopo yale ya energy yetu, kila mmoja na alishike kopo lake, alafu tutaongozwa na Alikiba leo hii tutaifungua rasmi kwa kwanza Power Horse Tanzania. Na meza kuu nitaomba watu wote, kila mmoja aweze kushika kopo na kinywaji chetu pendwa. Alafu nitaomba ndugu zangu sasa wa Power Horse huko kote muweze kupita, hebu watembezee wanahabari waweze kuongeza nguvu ya siku ya leo, waweze kuona kwamba yes, hiki kinywaji ambacho anachopia sisi wanahabari kinatufaa sana, sababu kuna vitu tunakuja kufikiri chosha mwili na akili.
Alafu chukua hizo hapo.
Power Horse inakurudisha tena mtaani. Tafadhali sana naomba sasa wapatiwe kinywaji chetu kila mmoja aliyepo hapa kabla ya zoezi hili la ufunguzi rasmi.
Hiyo kutosha.
Lakini sio mbaya, wakati kamati ile inajipanga kuweza kuwasambazia, basi kwa kitendo cha kinadharia kabisa nitaomba meza kuu muweze kusimama tukanyanyua kinywaji chetu hivi juu, na Ali balozi wetu ambassador
Namba hiyo mic hapo. Nadhani vinywaji ni hivi hapo. Ingependeza kila mtu angepata cha kwake afu tufungue kwa pamoja.
akishike mkononi.
Hivi hapo itabidi wasambazie, wapatie kila mmoja watu. Alafu
Sawa, kinywaji kimekwisha kufika, kisambazwe tu moja kwa moja kwa kila mmoja tafadhali. Zisikike zile wakati wa ufunguzi wetu rasmi leo hii. Kila mmoja ikamate ya kwake, na kila mmoja naye nitamwomba inyanyue juu wakati wa kwenda kwenye zoezi hili La ufunguzi, ili mradi tuweze kupata picha pingamizi nzuri kabisa. Naomba influencers wote mje mbele nanyi pia tafadhali sana. Sudi Brown, naomba kama tuna kabla hatujalifungua tusilifungue. Jamani, ukipewa usifungue, subiri kwanza, tutafungua kwa pamoja. Naomba wenye kiu, naomba sana ndugu zangu, naomba wenye kiu tafadhali, naomba na mimi moja kwa ajili yangu hapa. Wenye kiu msifungue kwanza, kila mtu na apate tafadhali. Naomba mmoja hapo tafadhali. Thank you. Na kuna watu tafadhali, kila mmoja akamate kopo lake, ishara ya uzinduzi wetu. Tutakuwa tukinyanyua kopo juu na tutafungua kwa pamoja tukiongozwa na Ali. Tafadhali sana Abdu Kiba Intuga, tafadhali sana naomba mje mbele na mkabidhiwe pia. Tafadhali sana Abdu Kiba, naombeni mje mbele na crew nzima ambayo imeingia hapa hivi sasa. Tafadhali sana tulifanye hili zoezi kwa haraka sana. Naombeni mje mbele. Naombeni mje mbele hivi sasa, chap chap basi. Njooni mbele chap chap. Chap mara moja kwa haraka. Tulifanye hili zoezi tuweze kuionja kinywaji chetu cha Power Horse kwa mara ya kwanza Tanzania leo hii. Karibuni sana. Hii ni sehemu ya familia Kings Music. Itakuwa ni jambo zuri sana kuweza kushiriki katika tukio hili kubwa kwelikweli.
Cheers, cheers, cheers.
Karibuni na kila mmoja kamate kinywaji. Kwa nafasi ya kipekee sana DJ, asante. Mimi nitaomba wote ambao tuna kinywaji chetu tunyanyue hivi juu. Alikiba, naomba tuongoze kutuweka juu namna hii. Thank you. Watu wote najua wanahabari wengine mko kwenye kamera, msije kamera sasa. Itakuwa kidogo shurba.
Cheers, cheers, mkurugenzi.
Mimi nitahesabu 1 mpaka 3 hapo hapo ulipo, kila mmoja ataifungua. Ali atatuongoza kwanza, zisikie zile sauti za kila pahali, na ndio tutakuwa uzinduzi wetu rasmi leo hii. Naanza kuhesabu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu. Cheers!
Power!
Makofi ya kutosha sana kwa Power Horse for the first time in Tanzania, na ni ruksa sasa kila mmoja kuweza kuonja kinywaji chetu.
Cheers, cheers, King. Cheers, cheers.
Thank you.
Cheers, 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 meza kuu. Cheers, cheers. Manager Aidan, cheers, cheers. Cheers, baba. Cheers. King kama King again. Asante mzee mwenzangu. Watoto wanaenda chooni.
Asanteni sana kwa kuweza kushiriki katika zoezi hili.
Cheers.
Ali na jambo kidogo la kuweza kuzungumza si vibaya kabla ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Karibu sana Ali.
Okay. Mmesha test?
Tamu.
Sasa kwa uje test bwana. Eh?
Mpe yule haraka apewe pale.
Show them the chance. Stop you.
Ambaye hajatesti hii hapa, nani huyu?
Nani ambaye hajatest? Hamjapata kwenye?
Tafadhali sana jamani, msifike kwenye kila sehemu.
Ah, hajapata hawa katikati.
Watu wameng'ang'ania kamera.
Mmetest lakini? Nani amepata? Au utamu mzito? Unajua utamu ukizidi sana unataka kuongeza tena. Okay, tuendelee na press. Najua kuna maswali, hatuwezi kuskip hiyo. To be honest, kama mlivyoona, mimi binafsi nimeipenda taste yake na nimeenjoy. Nimekunywa kwa mara ya kwanza, hii ni mara yangu, sijui niseme ya ngapi, lakini kiukweli ni kinywaji ambacho nimeki-experience na ni kizuri sana katika energy drinks. Ni moja ya energy drinks nzuri sana. Yes, kwa hivyo na washauri na nawaambia muende mkatest na muweze kunywa kutumia kinywaji cha Power Horse. Ni kizuri sana. Sina uhakika kwa alichokisema Musa kuhusu sijui mambo yetu.
Najaribu leo.
Mimi sina uhakika.
Leo nitajaribu.
Lakini itokee tu, ila mimi sina uhakika. Umeelewa?
Mimi nadhani tumwache Mwijaku na tutafuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuanzia kesho asubuhi atupatie jibu mama anasemaje.
Na nitaweka ushuhuda, nitaijaribu leo.
Sawa.
Mkurugenzi, naondoka na katoni zangu eh? Nashukuru, nashukuru. Tuko vizuri mkurugenzi, tuko vizuri.
Basi sawa, hapo tuko sawa.
Sawa sawa. Mnaweza mkaketi. Ndugu zangu wanahabari, tukio letu ni fupi tu ambalo linalofuatia hivi sasa.
Ambalo halitachukua muda mrefu hata kidogo. Najua wengi mlikuwa mnatamani kuweza kuuliza chochote kile kutoka hapa meza kuu mara baada ya kuweza kuitambua na kusikia kuhusiana na bidhaa hii ambayo imeingia katika soko letu la Tanzania.
Patie hii. Naomba umpatie yule dada.
Mimi wanahabari niko tayari kuweza kuuliza kadhaa wenye maswali.
Eh? Nini? Mic hapa.
Sasa tunaanzia wapi? Haya, hapa karibu yangu. Utajitambulisha tu kwa jina nani, kutokea wapi, alafu utauliza swali lako hapo mbele.
Okay, mimi naitwa Ali kutokea Bongo 5. Mimi swali langu kwanza kumpongeza sana Ali. Watu wamekuwa ni wagumu sana kuona Ali akitaba hivi na makampuni na mastori nyingi kwamba waga sometimes waga haridhiki na baadhi ya mikataba na vitu kama hivyo. Tukupongeze sana kwa hili, na hisi vijana wengi pia wanaendelea ku be inspired na wewe. Swali langu linaenda kwenye, tunajua Ali ni mmoja wa watu ambao walikuwa wametambulisha kinywaji before ambacho ni Mofire, na kila mtu anajua Mofire ni Alikiba na Mofire pia ni energy, na hii pia umeingia mkataba na Powerhouse ambayo pia ni energy, na labda ulishatuambia kwamba Mofire inakuja. Sasa kwaje uko na Mofire alafu pia hii ni Powerhouse? Sasa labda Mofire haiji tena au ni vitu gani ambavyo vinaendelea? Unaweza ukafafanua kidogo kuhusiana na hicho au pia na hii.
Yes.
Asante sana Ali, karibu sana kwa ajili ya ufafanuzi wa swali hili.
Yes. Kama ulivyosema.
Samahani kidogo kabla hujazungumza, naomba tu na kikao kimoja. Ndugu zangu, najua kinywaji hichi kinatia sana uchangamfu. Najua, mimi najua kwa wale ambao mmechelewa kulala jana, mnaweza mkawa mmeamka ghafla. Kwa hiyo tusikilizane hapa mbele tuweze kusikiliza kile ambacho kinachoendelea. Naomba sana huko nyuma. Tafadhali sana, mwenye jisikia aibu ambaye mimi nakuomba unyamaze, bado endelea kupiga kelele. Kama una kikao chako kingine zaidi ya hiki, toka nje kiustaarabu, itapendeza zaidi. Nawaomba ndugu zangu. Ali, karibu.
Asante. Kama ulivyosema Ali, itakuwaje kwa sababu Mofaya introduce na nini? Tulipata challenge na Mofaya before, lakini kuna vitu vya kuelezea kuhusu Mofaya na hii itakuwa na press conference yake hivi karibuni. Na nisingependa kuchanganya brand mbili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ningeomba leo tudili na hii hapa Powerhouse kwa sababu nimewaletea na kuintroduce, lakini vile vile majibu na ya Mofaya na issue zingine nimeandalia press conference vile vile. Yep.
Huo ni ufafanuzi wa Ali kuhusiana na swali lililotoka kuulizwa. Tafadhali sana, hapa kuna mkono mmoja mrefu, naomba nimsogezee mic.
Naitwa Asha Kavuga kutoka Global TV. Nimeona hapo kuna Manchester City, nimefurahi. Kuna ile Samakiba Foundation ambayo inafanyika kila mwaka. Tutegemee mwakani tuone wachezaji wa Manchester City kwa sababu naona inawezekana ikawa una ukaribu nao kidogo.
Yes, swali zuri mama. Hii ni energy drink. Powerhouse energy drink. Of course ina support michezo, that's why umeona imejiengage na Man City vile vile. Imejiengage na Alikiba. Ni moja ya sports ambazo tunafanya kwa sababu muziki pia ni part of sports. Na vile vile foundation ya Samakiba inafanya sports. Yes. Kwa hivyo Samakiba wakiweza kuwafikia Powerhouse, of course tunaweza kuwasaidia Samakiba. Tunaweza kuwasaidia kutokana na matakwa yao wanayosema, na sisi tutafikisha maombi kwa Man City kama Powerhouse ili waweze kutusaidia kuona kuna support gani tunaweza tukapata kutoka kwa Manchester City. Could be anything.
Inawezekana.
Inaweza kawa wachezaji, inaweza kawa sijui labda jersey, inaweza ikawa products, inaweza ikawa mchango kutoka kwa Man City kupitia Powerhouse. Asante sana.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Nakaribisha ndugu zangu wengine wanahabari, kwa yule mwenye swali ambayo halijaulizwa, tusirudie maswali ambayo yameulizwa. Karibu sana dada. Wanawake kwanza, wewe naye uolewe mjini palivyo. Sasa wewe vipi naye?
Asante, naitwa Cecilia kutoka Newsbet. Nataka nijue kwenye biashara yoyote au kwenye kila kitu kwenye maisha kuna competition. Sasa umejipanga vipi kwa ushindani kwa kinywaji hiki ambacho umekuja kukitambulisha leo? Kuna ushindani mkubwa tunajua utakutana nao. Umejipanga vipi?
Swali zuri sana sisi. Niko na timu ambayo inashughulikia vitu vyote na sasa hivi kidogo kuna utofauti kama unavyosema, ushindani ni mkubwa, lakini kabla hatujaingia katika hii business tayari tumeshafanya research na kuangalia njia gani itaweza kuwafikia kila mmoja, mtu mmoja mmoja, sio kila, yani mtu mmoja mmoja pata vile vile, sio tu kwa magroup agents na nini, lakini tayari tumeshakaa chini na kufikiria kwamba jinsi gani hichi kinywaji kitapatikana mpaka mtaani kichochoroni. Umeelewa? Ukishafanya hivyo it means kwamba tayari ulishajipanga na competition yoyote ile ambayo inakuja itakayokuface, kwa sababu challenge kubwa inapatikana ni kwamba product kwanza uzuri wake na vile vile kina spread vipi na kumfikia mteja aliyokuwa nyumbani, akitoka nje anapata kinywaji. Umeelewa? Kwa hiyo timu iko sawa na tayari watu walishajipanga katika magari blended na nini, kufikisha kila mikoa Tanzania nzima. Tuko vizuri na kushukuru sana kwa swali lako zuri, kwa sababu watu walitakiwa kujua jinsi gani kinywaji kitakuwa kinamfikia mtu pale alipo. Asante sana sisi.
Asante kwa ufafanuzi wako na Mrs. Kwa kuongezea tu kwamba kama tulivyosema mwanzo, hiki ni kinywaji ambacho kinazalishwa na kampuni kubwa duniani ambayo kipo katika soko kwa zaidi ya miaka 150, na kinywaji chenyewe umri wake katika soko Power Horse kama Power Horse kiko tangu mwaka 1992, takriban miaka kama 28 hivi. Utaweza kuona kwamba kuna ukongwe ndani yake kwa kuweza kutawala masoko mbalimbali duniani na sio Tanzania. Ile ni mara ya kwanza kwa Tanzania. Kwa experience iliyopo katika mataifa mbalimbali duniani, basi nina imani kabisa itakuwa ni sehemu ya kinywaji kikubwa na kinywaji kikongwe zaidi ya energy drink zote zinazozalishwa Tanzania. Nafikiri niko sahihi sana. Kwa hiyo tusio na shaka juu ya brand hii kubwa. Tafadhali sana, wengine wenye maswali, brother, karibu sasa. Jamani, naomba kikao kiwe kimoja huko nyuma, na ukiona na kikao kingine natoa ruksa kwamba keti pale nje ili tuweze kusikilizana vizuri, ingependeza.
Naam, Ali, kama sijakosea, huu mkataba utakuwa ni kati ya Kings na Powerhouse, sio Ali moja kwa moja. Sasa je, tutarajie kuona other members wa Kings na wao wakinukia harufu ya ubalozi, yani mfano maanisha kina Kituga, kina Alikiba?
Yes, swali zuri sana pia. Mimi ndio Kings. Mimi the owner and founder, kwa hivyo nimeingia kama Kings vile vile ni kwa sababu Powerhouse wako na products nyingi sana. Umeelewa? Powerhouse wako na products nyingi sana na vile vile wako very comfortable kujiengage vile vile na Kings. Hata wasanii unavyowaona hawa, kila mtu ataingia kwa mkataba wake binafsi. Kama Powerhouse wakiona umuhimu wa Alikiba kututangazia flavor ya aina fulani, basi watamfikia Alikiba na tutatangaza vile vile. Lakini kuingia kama Kings, mimi ndio Kings, mimi ndio Alikiba na hawa ndio Kings vile vile. Kwa hivyo sidhani kama kuna ugumu wowote, ni maelewano kuandikishana kama tulivyofanya pale.
Ufafanuzi mzuri kwa sisi Waswahili tunasema haya ndo katika yale, na katika yale si ndo haya, na haya si ndo yale kule.
Ndio haya.
Alafu kuna swali moja la kimsingi sana, nadhani labda nisiwaulizie mimi, maana mimi napenda kweli fursa. Uko sawa, nitarudi hapa, acha nirudi kwa jamaa.
Mimi kutokea Mzuri TV. Kiba Mzuri TV.
Watoka?
Ali, una fan base kubwa sana. Huenda muda huu kuna mashabiki zako washaenda kwenye maduka kutaka kupata kinywaji hiki. Je, kitapatikana kwa shilingi ngapi na kitapatikana nchi nzima au tutaanza na mikoa baadhi ya kinywaji hiki?
Thank you.
Swali zuri.
Wacha hii nimuvizishe hapa, japokuwa najua kitapatikana kwa kiasi gani. Wacha niweke kwa mtu ambaye anaweza kudescribe vizuri sana hiyo swali lako na kuambia extra things. Unaelewa?
Karibu sana ndugu yangu kutoka Power Horse.
Nashukuru sana, kitapatikana kwa shilingi 3,000.
Inapatikana kwa shilingi 3,000.
3,000.
Na ameuliza kuhusiana na distribution kwa sasa inapatikana Tanzania nzima au wapi?
Distribution iko well organized Tanzania nzima.
Ndio.
Channel zote za distribution ziko covered.
Sasa hivi tunazungumza kipo sokoni.
Kuanzia sasa tulipo hapa, kuanzia kesho mtakiona sokoni.
Ndio.
Imezinduliwa leo.
Sawa.
Tumelaunch leo.
Kuna fursa yoyote ile ninapotaka kuwa distributor au namna gani kinywaji hichi naweza nikakipata kwa ajili ya kukipeleka mtaani kwangu?
Ya, fursa ipo na ni fursa ya kibiashara ya kuongea.
Ipo fursa eh? Wanawapataje?
Watatupata kupitia namba zetu zitawekwa kwenye peji ya Mheshimiwa na tutawatangazia hata kwa vyombo vingine vya habari.
Ndio. Sawa. Asante. Kuna mwingine mwenye swali? Dada, karibu sana.
Okay, naitwa Lati kutokea CFM na C Digital. Swali langu linaenda kwa wamiliki wa Power Horse Energy. Tumeona kampuni nyingi zikizindua bidhaa za vinywaji huwa wale brand ambassador kwa nchi husika wanakuwa wako kwenye package ya bidhaa hiyo. Je, tutegemee kumwona Alikiba akiwa yupo kwenye chupa ama kwenye kifungashio cha bidhaa hiyo?
Future plan.
Kuhusiana na branding ni future plan ambayo inakuja. Natumai limejibiwa vizuri.
In the future, yes, eh?
Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na mnyama wetu farasi kama farasi. Nani mwingine mwenye swali tafadhali? Wewe umechelewa basi. Subiri kidogo.
Naitwa Esco kutoka Simulizi na Sauti. Hongera sana Alikiba kwa hatua kama hii. Ningependa kujua kitu kimoja. Kuna baadhi ya energy ambazo wanakuwa na vigezo kwa watumiaji. Unakuta wanasema hairuhusiwi kwa mama mjamzito kutumia hii energy, lakini pia kama watu wenye hypertension, ugonjwa wa moyo vile vile inakuwa hairuhusiwi. Ningependa kujua kwa Power Horse hii imekaaje kwa watu kama hao, kama kuna vigezo kwa kutumia.
Najibu.
Yeah, swali zuri. Kwenye precaution na warnings pale kuna maelezo ya mama mjamzito na watu wenye hypertension. Of course hawaruhusiwi.
Na swali hapa.
Wacha ni describe moyo. Ni kweli na tunahitaji watu wawe waangalifu sana katika matumizi ya vinywaji kwa sababu katika kila kinywaji kama kina madhara lazima uandike kuna madhara gani. Huko nyuma lazima uangalie, watu wao wanasoma katika maandishi madogo. Ni muhimu sana katika matumizi ya products zote, sio tu vinywaji, hata chakula. Asante sana kwa swali lako.
Kuna swali jingine hapa. Naitwa Tony kutokea Raya TV. Swali langu ni kuhusiana na vifungashio vya Power Horse na bei yake pia. Kwa namna ambavyo tunaona vinywaji vingi vya energy vilivyo mtaani wamezingatia kwenye bei na vifungashio, kwa sababu kwa maisha ya kawaida ya Mtanzania akiona Power Horse kwenye chupa ambayo ipo anaweza akaogopa kidogo. Kwa hiyo labda kuna namna ambayo mmefikiria kututengenezea kwenye vifungashio vyetu vya kawaida tulivyovizoea vya plastiki na kwa bei ambazo tunaweza tukapata kwa mangi. Yani nimetoka zangu kazini nimechoka, nina jero yangu mfukoni au buku, nikapitia kwa mangi kwenda kunywa Power Horse Energy. Kuna namna ambayo mmeifikiria ili kuwafikia hata wale wateja wa Manzese labda Buguruni, kawe kwa nani huko, yani Uswahilini kabisa.
From my understanding ni kwamba unajua products imekuwa introduced for the first time Tanzania, na kama alivyojibiwa dada pale kwamba products nyingi sana na promotion zetu nyingi tumekuwa tukifanya kwa kudisplay pictures za maambassador. Those are the plans ambazo zipo kwa future, lakini vile vile hii ni moja ya challenge na matakwa ya watu watumiaji wa Tanzania locally kwamba na jinsi ya kuonesha jinsi gani tunajua wapo kwenye kuvihitaji kwa bei ndogo zaidi, na vile vile kwenye chupa ya plastic sometimes wanapenda hizo. Hii yote ipo katika plani za katika future. Power House wameplan kufanya hivyo vitu kwa sababu ya kujali matakwa na wanavyojisikia wateja na kuwafanyia. Kwa hivyo zote ziko katika plan future. Yes.
Alafu ndugu yangu mimi kwa kuongezea tu, mimi mwenyewe akitaa vile kutoka vichupa vyako vya plastiki. Una kipost Instagram ikiwa. Hiyo ni brandi kubwa duniani.
Nataka uturudishe tena uchochoroni. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunakwenda experience brand kubwa duniani.
Huyu alikuwa anataka kuuliza swali mwanzo, sio wewe?
Ndio ile ametoka kuliuliza swali lake, ametoka kulijibu, nilikuwa namuongezea tu kwamba tunakwenda kuwaonyesha watu experience ya brand kubwa duniani.
Ah, ndio hiyo. Okay.
Vios.
Lakini pia kwa kuongezea samani, mpatie.
Ndio.
Kwa kuongezea kwamba dunia inapinga matumizi ya plastic kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Kwa hivyo nadhani kujali afya ya binadamu ni bora zaidi kuliko kufikiria kitu gani ambacho kitakufanya kufurahisha nafsi yako, lakini kujali afya yako ni uzima kwanza ni bora zaidi. Sio tumeelewana wanangu? Yes.
Sawa, naitwa Vidox kutokea Millard Ayo na maswali mawili au moja A na B. Tunafahamu kwamba Powerhouse ni wadhamini wa Manchester City. Kuna wachezaji wengi wanapenda soka kama wanavyosema. Tutegemee siku moja kuna tour yoyote mtapeleka kule, na kuna wachezaji wote wa Man City unaowakubali. Lakini swali B linaenda moja kwa moja kwa ndugu yangu Roger hapa ameniuliza, kwa sababu ni mtu wa vilevi. Powerhouse unaweza kuchanganya pombe yoyote kali hapa?
Bwana, tangu maswali yameanza kuulizwa sasa hivi ndio swali bwana Suleiman. Kuna ile na hili.
Nashukuru sana kwa swali hilo. Ya Powerhouse ni washirika na Manchester City. Manchester City kama mnavyojua ni klabu kubwa, ni washindi wa EPL 2020 2021. Na huu ni mwanzo. Tunapoelekea huwa tunatembea kwa malengo, kama mnavyoelewa ni biashara. Tunavyoenda sokoni, tunavyoenda na malengo, kuna muda tutafika, sio kwenda kutembelea, hata Manchester City inaweza ikaja hapa. Ni future plan, niseme tena hivyo.
Alafu wacheze na nani? Na Simba na Yanga.
Labda watacheza na Combine Tanzania. Na kingine, swali la pili, yeah, it's have a good flavor, ina hali nzuri, unaweza kuchanganya na sweet yoyote, unaweza kuchanganya na kinywaji chochote kikali na ukaenjoy. You can do a cocktail, iko vizuri. Kwa hiyo kwa wale wazee wa vitu vyenu mnaruhusiwa kwa chochote kile.
Nadhani pameeleweka hapo ndugu zangu, au sio? Na nitapokea maswali kama mawili hivi ya mwisho, nikianza na mzungumzaji hapa, alafu na zoezi la zawadi maalum ambazo zimeandaliwa. Ali atatuongoza kuweza kuwakabidhi wale wahusika ambao wanapaswa kukabidhiwa hizo zawadi zilizoandaliwa. Karibu sana bwana.
Mimi naitwa Ajida kutoka Global TV. Kuna maswala ambayo yamejaribu kuulizwa lakini hawakufika pale ambapo mimi napahitaji. Hii itaenda kote kwa Ali pamoja na uongozi pia wa Power. Ali ni unacheza mpira na Power wamekuwa wadhamini wa Man City. Tutegemee tofauti na kuwa brand ambassador. Tutegemee kitu chochote kwa kuinua katika sekta ya kimichezo hapa Tanzania. Tuone labda ile collaboration ya Man City na wachezaji wowote kupata fursa kwenda kupata maelezo ama experience yoyote kwa Man City kama wewe brand ambassador. Kuna plani yoyote ambayo unaitaka kuifanya juu ya kuinua vipaji ama kuinua sekta ya michezo katika kupitia hii deal ambayo umesaini?
Hi guys, naomba tusikilizane kidogo. I myself kweli, na hicho ni kitu ambacho nilitamani kusema japokuwa aliuliza yule bwana kutoka kwa ITV, lakini sijamjibu swali lake. Nadhani swala la vimiminika mix mix lili take over. Sasa naomba nisikize. Hiyo ni plani yangu. Ni plani yangu na nadhani hili nitalifanya mimi kama ambassador na media partnership na Power Horse kwa sababu tayari wamefanya kazi na Man City. Ni jambo ambalo ni la kulipresent, kuliweka mbele, na vile vile tunahitaji academies ambazo zitaweza kuibua vipaji vingi sana. Hata ukiwa unajua hata Sunderland walikuja,
Jambo muhimu.
wakaweza kuibua vipaji. Sasa hivi watoto wanatoka pale JK, lakini we need this more kutoka katika timu tofauti tofauti duniani, kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni ajira, mpira ni burudani na namba moja duniani, kwa sababu kuna watu Ukiacha mambo fulani ni pamoja pia. Kwa hivyo kuna watu wanatumia time yao na mpira, wana spend pesa nyingi na nini. Ni mchezo ambao una connect watu, connections zinakuwa nyingi, waliokasirikiana wanafurahiana. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana swala la mpira. Hii naitamani na nafikiri nitaipigania, kuwe na academy, at least Man City ionekane kabisa imewekeza Tanzania kutafuta vipaji, lakini kupitia Power Horse. Hii itatufurahisha katika hili na katika hili. Yes. Inawezekana vile vile kuna tournaments zitakuja za Power Horse, umeelewa? Kuna bahati nasibu, just ku encourage nyinyi watumiaji na kuwatia moyo na kuonyesha kwamba jinsi gani Power Horse inajali uwepo na utumiaji na support ambao wanapata kutoka kwa jamii. Thank you.
Asante Ali. Naomba sasa nichukue swali langu la mwisho. Baada ya hapo tukatesti hichi kinywaji na mikono yangu. Hapa ananisaidia.
Hata vikombe vinagongana.
Bwana ndo mapema hivi imeanza.
Nakwambia njoo Kigoma utaanguka.
Asante. Jina langu naitwa Muhsin Barua, natokea Kiss FM. Kwanza hongera sana Ali kwa mkataba ambao umeweza kuingia hapo, lakini ningekuwa na swali moja tu. Tumeweza kuona katika hii kinywaji kuna kwa maana wewe unaonekana ukiwa umeshika, lakini vile unaonekana katika sehemu tofauti tofauti kwa kinywaji kwa hapa Tanzania. Sasa sijajua labda kwa hichi kinywaji kuna vinywaji kutoka sehemu tofauti tofauti. Sijajua kama labda tunaweza tukaona hichi kinywaji pia Uingereza ukiwa na wewe pia upo katika hii brand, kwa maana unaweza kuishika au ni hapa nyumbani pekee Tanzania au inakuwaje kwenye hilo?
Yes, swali zuri sana. Mimi kama ambassador, unajua unapokuwa umeshaingia partnership na Power Horse, brand kubwa duniani. Kiukweli kwanza I'm proud of it, na lazima ujue kabisa tunaishi duniani. Binadamu mwili wake anapokuwa anaamka unakuwa uko full of nini? Of charge. Na simaanishi kwamba asubuhi ukiwa kuitumia, kwa sababu kuna wengine wanaamka asubuhi wanafanya kazi za nguvu, lakini wanahitaji energy. Lakini unapokuwa unafikia wakati unajisikia uko weak, alafu suddenly tu unasikia kama unahitaji kitu kuweza kukufaa ujisikie vizuri zaidi. Kwa kweli energy drink ya Power Horse inaweza kutibu hiyo hali yako kwa wakati mfupi sana. To be honest. Na tukija katika upande wa swali lako, yeah. Kwa hivyo hiyo hali niko nayo zote ya kusema kwamba sio kwamba tu kwa sababu ni ambassador wa Tanzania, lakini naishi nayo. Maana ni kwamba unapoishi nayo means kwamba popote nitakapokuwa, sehemu ninayokwenda na nitakuta Power Horse. Umeelewa? Kama kusema in case nimekwenda Uingereza nikaikuta Power Horse, Dubai nikaikuta Power Horse, natumia Power Horse kwa sababu niko na shamba. Ni kinywaji ambacho kina relate na maisha yangu. Yes.
Asante Ali.
Kuna hoja ya mwisho, hoja ya mwisho.
Popote naweza kutumia.
Sawa.
Naomba
Unakuja hapo mbele.
hoja kama influencer na mwanafamilia wa Power Horse kupitia Kings Music na shukrani bado nazileta kwako King Kiba. Kumekuwa je, kuja kwa hii kinywaji kutakuwa na fursa ya vijana wengine, kwa sababu tunajua Watanzania kuna vijana wana elimu na wengine hawana elimu. Kutakuwa na fursa za kupata ajira za haraka haraka. Kuna zile ajira za moja kwa moja au zingine zile za unapewa bidhaa kisha unaenda kuifanyia kazi unarudisha chochote. Kutakuwa na fursa hiyo jamani?
Swali zuri. Kama Power Horse Energy Drink tunaangalia rika za vijana kuanzia miaka 16 mpaka 35, na one of our goals of vision ni kugusa kila kijana na yeyote mwenye mahitaji. Kwa hiyo ipo kwenye plan na tunaifanyia kazi, na kikubwa ambacho tutakifanya, tutaanza kuingia moja kwa moja, lakini sio kwa hilo kwamba tutakupa bidhaa ukafanyia kitu chochote. Hiyo ni biashara ya sijui niseme ni za wapi, lakini tutajaribu, tutaanza kufanya training.
Hatuwezi kufanya biashara ya Power Horse na wewe kama hujawa trained. Kwa hiyo tutaanza matamasha, kwenye matamasha tutakuwa tuna trainings, matamasha tutakuwa na hadi tutapata hata ambassadors wengine wale wa muda wa kwenda kutembelea.
Na sisi ndio tutasaidia kuwachagua wengine. Sisi ndio tutawachagua wengine. Kwa hiyo ushawishi wenu na mtakapo comment ndio kutatupa sisi mainfluencer kusema bwana huyu tunaweza kumtumia, ama sivyo?
Nadhani
Nikushukuru sana.
Asante sana Mwijaku. Naomba na Denzel apewe na mic pale aweze kuuliza swali lake.
Haya.
Au kuna kitu unataka kusema?
Karibu. Njoo uchukue mic. Hiyo hapo sawa.
Asante. Mambo vipi wanahabari? Nilikuwa nataka tu niongezee maelezo ya King ambaye ameyatoa juu ya umuhimu na faida ya kutumia hii Power Horse Energy. Kidogo tu, faida kama tatu. Najua ametoa faida kadhaa, lakini nataka niongezee tu umuhimu wa hii Power Horse. Faida yake ni kwa sababu mimi ni mmoja kati ya mabalozi au mwakilishi au official trainer wa Kings Music. Naomba tu nitoe tu maelezo matatu, faida tatu juu ya matumizi ya Power Horse hii energy mpya ambayo imeingia hapa mjini. Faida ya kwanza ambayo nimetoa, ukitoa tu ladha ya kwenye hii energy, lakini vile vile hii energy inakupa muunganiko wa akili na mwili kufanya kazi kwa pamoja. Hiyo ni moja kati ya faida kubwa sana ya hii energy ambayo imeingia mjini hivi karibuni. Lakini vile vile hii energy ukiitumia inakupa pumziko kwa namna yeyote ile, iwe kabla ya kufanya mazoezi, iwe kabla ya kula au baada ya kula, au pindi pale unajiandaa kwenda kufanya shughuli yoyote. Hii energy inakupa pumziko. Hilo niweke akilini. Lakini vile vile ya tatu, hii energy inakupa creative thinking pindi ambapo kuwa unataka kufanya shughuli zako. Hii energy inakusaidia sana kukupa creative thinking ya mwili na akili. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikuu vitatu ambavyo nilikuwa nataka tu niongezee. Mimi kama mmoja wa mwakilishi wa Kings Music au kama trainer wa Kings Music, nilikuwa nataka niongeze umuhimu huo wa hii Power Horse Energy. Asanteni na washukuru sana.
Karibu sana Denzel.
Makofi ya kutosha na asante kwa ufafanuzi mzuri ambao umetisha sana. Inaonekana jamani mtumiaji mzuri. Kidogo kidogo ya energy.
Yaani huyu bila shaka mimi nitamwombea kabisa. Unakuwa influencer kama kina Mwijaku very soon.
Asante.
Makofi ya kutosha.
Official influencer.
Karibu.
Mkaribisheni, mkaribisheni basi Mwijaku.
Karibu, karibu kwenye familia bora. Hii ndio maana halisi ya King.
Huyo lazima akaribie.
Sawa, eh?
Na mimi
Tunafundishwa namna ya kuvua. Karibu sana.
Na kama watu walikuwa hawajajua Denzel anafanya mobile training, kwa hivyo anaweza kufuata kokote ulipo. Ndio maana anasema wewe ni official trainer wa Kings Music, na huwa anatumia energy drink muda mwingine kufanya ili ku connect huo akili yake na mwili wake ili uweze kufanya mazoezi vizuri. Na unaweza ukanywa kabla ya mazoezi na baada ya mazoezi. Thank you so much Denzel.
Asante King.
Karibu sana.
Asante sana.
asante Ali, bila kupoteza muda. Sudi nitakuachaje?
Ana jambo, ana jambo.
Sudi, kama unakaa jambo lako, kachukua mic pale kwa mfalme kwa King.
Hapa acha ishike maswali na majibu. Asante. Mimi swali langu kwa management ya King Kiba pamoja na Kiba mwenyewe ni kwamba hapa katikati tumekuwa tukiwa tuna post labda wimbo mtu background inasikika wimbo wa Salute ama Ndombolo, tumekuwa tukipata copyright restriction kutoka kwa Warner Music.
Yes.
Before tulikuwa tunazipata kutoka Sony Music na sasa hivi tunazipata kutoka Warner Music. Kuna kitu gani kati yako na kampuni ya Warner Music?
Kampuni ya Warner Music tunafanya nayo kazi kama distributor wa kazi zetu Kings Music. Kwa wao ndio wanadistribute muziki wetu all over the world. Kwa ukiona kuna issue yote ya copyright, kwa maana hiyo sisi tumewapa haki ya kusimamia haki zetu. Kwa hiyo ukifanya vibaya, maana yake wataichukua, ukifanya vizuri watakuacha.
Asante sana.
Na imani maswali yamekwisha, na sasa hivi zoezi tutakalofanya, kuna zawadi kadhaa, japokuwa sijaambiwa nani na nani anakabidhiwa. Kwa hiyo mimi nadhani wewe mwenyewe utuambie zawadi zilizopo, nani na nani anakabidhiwa, maana familia yako ni kubwa. Na najua pia kati ya wanahabari hapa wapo wanahabari ambao wanafanya kazi kwa karibu sana na Kings Music.
Yote ambao watu watano.
Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa, Ali, kuna zawadi ziko mbele yangu na mimi natoa fursa kwako kuweza kumwita yeyote umtakaye na kumkabidhi zawadi hizi. Najua tuko wengi, bali tutaweza kupata wawakilishi wachache wanaweza wakatukabidhi au wakakabidhiwa zawadi hizi. Tafadhali sana.
Kwa hiyo Ali, natoa hiyo fursa, unaweza kumta mmoja mmoja na hapa mbele akaja kumkabidhi zawadi na tukapata ishara ya kumbukumbu ya picha leo hii katika hili zoezi. Zawadi tuchukue kwa hapa.
Okay, nataka watu waelewe kabisa hizi zawadi haziishii hapa.
Karibu sana Ali.
Hizi zawadi zina mwendelezo, lakini mfano leo tunatoa kwa influencers ambao tayari walikuja hapa mbele, lakini vile vile wao wenyewe kama walivyosema wakikupenda watakuchagua, kwa sababu influencer, unapo influence watu inaonyesha kabisa kwamba uko pamoja na family ya Power Horse.
Ndio.
Kwa hivyo tunaanza leo kwa mfano influencers.
Tafadhali sana influencers, njooni wote mbele, Mwijaku pamoja.
Ningependa Mwijaku na Soudy Brown waweze kuja hapa kupokea hizo zawadi, lakini vile vile akifuatiwa na influencer mpya ambaye tumemteua leo hapa, Bwana Denzel, lazima aje kupata zawadi pia leo.
Ndio. Tafadhali sana watajwa na wote muweze kuja hapa mbele na muweze kukabidhiwa zawadi zenu, na zawadi naambiwa zitaendelea kutoka na huu ni mwanzo. Sogea pale kidogo utaweza kupata picha nzuri. Na influencers na nyinyi pia mnaweza mkasogea upande ule kule, tuangalie hizo kamba kidogo za mic za ndugu zangu. Anaanza moja moja au wote kwa pamoja? Moja moja.
Jamani, mtakapo comment na kuriposti ndio mnapata opportunity ya mimi kuchagua influence. Narudia tena. Mtakapo comment na kuriposti ndio utapata opportunity ya mimi kuchagua kukuleta kwenye familia. Asante sana Kings Music, asante sana Alikiba, asante sana Boss. Asante sana.
Asante Mwijaku, nakukaribisha hivi sasa Soudy Brown.
Tuli unaona neno kusema karibu sana.
Mimi ninafurahi kupata siri ya kuwa kama mfalme King Kiba. Kwa hiyo naifua siri hii kwa kutumia kinywaji cha Power Horse, lakini nawashauri wa Tanzania kuagiza. Sasa hivi hatuagizi kinywaji chochote, tunaagiza Power Horse kokote ambako kutakuwepo. Siri ya kuwa mfalme, siri ya kufanya vizuri kwenye game imewekwa humu. Kwa hiyo na sisi tunaendelea humu, au sio wazee?
Makofi kwake.
Asante. Naomba nimkaribishe pia influencer wetu ambaye anapatikana leo hapa hapa, bonge moja la trainer, mkali wa mavokali. Karibu sana my brother.
Karibu sana Denzel. Nadhani mmemsikia alichokuwa amesema, ameongea wise kabisa. Kitu cha msingi amezungumzia na kujali hali ya kila mmoja ambaye anahudhuria kwenye haya matukio. Sawa. Mimi ningependa kutoa zawadi kwa media chache, japokuwa tuko wengi. Au niseme kabisa. Asante sana Denzel, karibu sana. Asante sana. Jamani, nikitoa zawadi kwenye media alafu nyingine zikakosa itakuwa haijakaa vizuri, si ndio? Kwa hiyo tuache, si ndio? Basi na pick watu, nachagua watu.
Kuna utaratibu umeandaliwa wa zawadi kwa ajili ya ndugu zangu wote wanahabari ambao wako hapa baada ya tukio, ili mradi tu tuweze kupisha na shughuli nyingine. Huo utaratibu umeandaliwa na wahusika watapata zawadi watu wote ambao.
Influencer nimejaa sana.
Basi sawa, wote mtapata. Hao host bwana wanajali.
Endeleeni kutukana.
Ila kama itakupendeza.
Mwambieni waendelee kutukana Instagram.
Ndio. Mimi ni wape hao ikinipendeza, wape Kings zawadi.
Sawa. Sawa.
Mungu ila
Simameni basi.
Simameni Kings.
waendelee kutukana kule mbele baba.
Kings nao wanafamilia hawa. Yes.
Wanafamilia tu kwa zawadi.
Asante Mungu, asante Mungu, nikupe nini Mungu?
Ibra.
Ali.
Mimi ningependa kumuita Uligoli.
Mungu nikupe nini mie? Nikupe nini?
Uligoli aje nimpatie zawadi na mimi itakuwa ni kwa niaba ya Bi Suluhu.
Nikupe nini Mungu?
Hawa wote ni waasisi wa hivi vitu.
Karibu.
Karibu sana Gudigodi, pate kabisa hii jambo.
Endeleeni kutukana huko.
Nguo yetu Gudigodi na Bi Suluhu. Haya basi. Thank you so much. Umepata bado kupokea. Asante sana.
Ali. Nikabidhi hapa ili baadaye tusome. Kabidhi tu hapa. Mnaonaje? Unaweza baadaye usipokee simu.
Basi na mjadala huyo.